Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diva the Boss bwana ameweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram na kimezua gumzo, balaa zito, matusi ya kila aina, vijembe na kila kitu ambacho unajua ni cha kukera zaidi ya kimeweza kumtokea Diva the Boss.
Makejeri
E bwana, iko hivi, Diva baada ya kuona kwamba kuna hizi tuzo ambazo wameweza kutoa wale watu ambao wanatakiwa kuziwania ambazo zinaitwa African Entertainment Awards ambazo zinatolewa kutoka USA huko au Marekani.
Okay.
Hizi tuzo zimeweza kutaja watu wengi sana katika vipengele tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, ambako kulikuwepo na Alikiba, Harmonize, Nandy, Maua Sama, ZUCHU, DIAMOND, nani DIAMOND, Rayvanny, unaona?
Yeah. ZUCHU, Nani Rayvanny.
Sasa hao ndo waliotajwa bwana. Sasa Diva the Boss yeye kama tunavyofahamu kabisa kwamba juzi juzi hapa baada ya kutoka katika Clouds Media aliweza kutangaza kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba sasa hivi yeye ni free journalist, kwamba yeye anafanya yani ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, si yule mtu ambaye yuko chini ya mtu.
Yeah. Ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, hayupo chini ya watu.
Manake kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya entertainment atakuwa na kiposti.
Kabisa.
Akaanza kuposti interview ya ZUCHU, watu wakafurahi sana bwana.
Ya ZUCHU sema si bora bana, mnafanya kitu kizuri sana.
Hongera bwana, hongera bwana. Timtimu haufai bwana.
Okay.
Kwenye game timtimu haufai bwana.
Wewe kama mwandishi wa habari itakiwa ubague mtu yeyote.
Kama mwandishi wa habari hutakiwi kubagua. Unaona, baadaye akaposti tena Tanasha, watu wakasema safi kabisa, safi kabisa. Hiyo inapendeza sana.
Okay.
Sasa hivi watu wengi wanashangaa kwa nini Diva the Boss hajaposti wale watu ambao wametajwa wote.
Wale wengine
Kwa nini tu amemposti Alikiba, Harmonize, Nandy pamoja na Maua Sama? Kwai? Kwa nini ZUCHU hajamtaja Rayvanny?
Hajamtaja ZUCHU, Rayvanny na DIAMOND.
Kwa nini hajatajwa DIAMOND? Kwa nini yani WCB Wasafi yote kwa nini hajatajwa?
Hakuna aliyetajwa.
Sasa Diva the Boss kitu ambacho yeye amekuja kukiandika hapa, amesema kwamba hapo unachagua yupi au hapo unachagua wapi kati ya hao watu.
Kwa hao watu. Okay.
Anasema maana tuzo inatakiwa kurudi nyumbani. So yeyote wa Bongo aliyekuwa katika tuzo hakikisha una voti. Anasema kwamba jamani, kazi imeanza. Sijaeka wote, my frame is only 4 picture. Hadi zaidi chini kwa comments.
Okay.
Anasema kwamba frame yake ya kwenye simu yake inachukua watu wanne.
Ina watu wanne tu, picha nne.
Basi.
Sasa
Kwa hiyo kama simu yako hapo ilipo na uwezo wa kuweka hata picha 100 ni wewe.
unaweka. Okay.
Lakini yeye simu ya Diva anasema kwamba frame yake ya simu inatosha picha 4 tu. Anasema wengine wekeni kwenye comment.
Okay.
Akasema vipengele ni msanii bora wa kiume au msanii bora wa kike. Mwanamuziki wa kike, wanamuziki wa kike wapo watatu. Bongo kwamba wako watatu wa Bongo. Maliziani vipengele vingine viko vingi zaidi, hadi more kwa comment. Hawa wote na wengine hawapo pichani wamechaguliwa. Tuzo zangu Diva Music Awards online ni Disemba 2020 na nitajali sana People's Choice, manake atajali sana kuzingatia chaguo la watu.
Atangalia sana chaguo la watu.
Anasema kwamba tuanze kupiga kura sasa hivi ili Tanzania ichukue. Haya, twende kazi. Nimeona ni kitu ambacho kakiandika ni kitu kizuri, lakini why hajataja wale?
Alichokiandika ya kabisa. Kwa nini hajaweka?
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba nilikuwa nimekufollow, basi sasa hivi ninakuwa ni follow mara moja.
Kwa sababu tu hajapost wale wengine.
Hajaposti.
Kwamba amemtia hasira, nilikuwa nakuaminia lakini leo hii umenivuruga kabisa Diva. Kwa nini lakini?
Huyu hapa anasema kwamba kwani umelazimishwa kumfollow? Wewe vipi kijana? Anifollow bwana, acha kutujazia inji. Acha kutujazia inzi. Diva the Boss akaja akasema kwamba tena ukiona mtu ka comment nika follow, nika unfollow, mkumbushe if hauunifollow huwezi kucomment, apite pembeni.
Okay.
Unasema kwamba alafu timu hazifai, wewe unaangaliwa na watu wengi sasa hivi, kubali aishe mai.
La, kweli.
Diva the Boss akaja akasema balance shobo wewe.
Watu wana mambo yani anaambiwa afa anajibu pale pale yani.
Balance shobo.
Ana hasira zake mwache, yeye ameshaamua kusema hiyo balance shobo. Sio usinisumbue, account ni ya kwangu na posti na frame inatosha picha nne. Kwa watu walikuwa wanataka pia kwenye picha zile nne basi ungepata moja hata ZUCHU.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba una nini cha kukushobokia wewe, ushakuwa garasha.
Ah.
Huyu hapa anasema kwamba ha, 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 ha. Acha kuwachukia watu waliokuzidi kila kitu zaidi ya zambi. Ay, hadi zambi. Anasema kwamba Mr. CEO alikunyima kazi, chuki zimekuvimba hadi kwenye Kuna mimi kwamba
Kwa manake aliomba kazi akawa amenyimwa na Mr. CEO, ambao Mr. CEO ni nani? Simba au nani?
Diamond Platnumz.
Diamond mwenyewe Bigi.
Big Boss.
Na kwamba ulikuja kuomba kazi jamaa akakuzingua. Kwa hiyo usituambie kitu
Story bwana, nisikia bwana kwamba jamaa Diva the Boss alienda pale kuomba kazi bwana.
Okay.
Apeleke pale kipindi chake kimoja hivi au anakirusha pale Wasafi.
Kazi. Wasafi.
Wasafi, yeah, lakini Diamond akasema mimi siwezi kufanya naye kazi.
Siwezi. Na kama mnataka mkiweke fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba one vote for ZUCHU. Huyu manake huyu amekuja kuweka Namba moja vote for ZUCHU, best female artist na best newcomer artist.
Amekuja kwake sana yeye.
Kuna two best vote for DIAMOND Platnumz, best male artist.
Okay.
Unaona, kuna huyo mwingine anasema kwamba Mondi hujamuona kigagura wewe. Kuna sasa kwamba unaona ulivyo ajabu, kwa nini hujamposti ZUCHU wala DIAMOND? Kwa taarifa yako, ZUCHU ataibeba na Mondi atarudi nazo tatu hapa.
Hao ni mashabiki wa DIAMOND wanasema kwamba hujamposti ZUCHU, lakini ZUCHU tunakuhakikishia ataibeba ile tuzo. Mashabiki hao, na Mondi anakuja nazo tatu.
Sema tuzo ZUCHU hajawekwa katika tuzo na watu wengine.
Na watu wengine.
Hapa Bongo.
Ya, kaingiza na watu Yeye peke yake.
Artist. Kwa hiyo kama akichukua ni yeye mwenyewe Lakini labda manake sasa hivi hapa hivi tuangalie ile ambapo kuna Nandy, Maua Sama pamoja na Tanasha.
Ile ambapo kuna wasanii kama wanne sijui wa Tanzania. Maua Sama. Yeah.
Kwenye ile tuzo ya Best Female Artist ambayo inatokea East Africa, North pamoja na South.
East Africa, South, okay.
Unaona kuna sasa kwamba DIAMOND Platnumz na ZUCHU au ndo tiki.
Yeye ndo ameshaona.
Sasa kwamba King Kiba na Nandy oye, msicheze na Alikiba bwana, ni mtu mbaya sana, atawagaragaza. Huyo ndo king wa mafundo. Kwa sasa kwamba kumbe bado una roho mbaya eh?
Umeshindwa kuwaposti wasanii wako, wasanii wake. Yani huyo jamaa anataka naye wasanii wake waone pale. Kwa hiyo kwa nini usingemposti? Frame haitoshi, basi ungemweka hapo hata moja.
Kuna sasa kwamba utaishia comment chache kwa ubaguzi na chuki. Mimi nilikufollow cause I love you, but kama umeamua kuwa huku kuwa wa kila mtu, chuki hazijengi bwana. Diva, jaribu kusamehe na kusahau my dear. Ruhusu maisha yaende, utakuwa happy na kila msanii, haijalishi kakukosea mara ngapi. Jifunze kusahau cause tunaishi kwa kutegemeana na maisha ni mafupi kipenzi. Anasema kwamba yuko wapi Ruge Mutahaba? I love you so much Diva. Ni ushauri tu nimekupa.
Da, natoa ushauri mzuri sana. Tunaishi mara moja, alafu natakiwa vinyongo visiwepo, kwa sababu unaweza kusema kwamba mimi niko hivi na hivi leo alafu kesho haupo. Kwa of course, yani uonge la ushauri sana. Amemshauri, kama amesikia basi amesikia.
Huyu hapa anasema kwamba I wish ungemtagi kabisa aone. Umeongea kitu cha msingi sana.
Okay. Ambao ule ushauri aliotoa.
Kuna sasa kwamba kwa haraka haraka tu nimegundua akili yako haipo sawa. Una vingi sana vya kubadilisha ili uweze kuwa sawa na walio sawa kiakili.
Na ni Diva sasa naambiwa.
Eti hauko sawa kiakili. Kwa kuna vitu vingi vya kubadilisha sawa Na watu wenye akili.
Vya kubadilisha na watu wenye akili. Da.
Anasema kwamba nimetoka kufanya mtihani wa chuo, nina 17 ya 20. Bro, nimekosea moja tu na nilikuwa sijaandika. I was in hurry. Alafu ni elimu ya juu, try again, bye.
Hiyo Diva kamjibu.
Anasema amekosa swali moja tu lilikuwa na marks 3 na amekosea kuandika.
Amekosea kuandika.
Tayari sana. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.